Steve kuhusu kumwambia, nikikaa naye namwambia tu you should work hard too much. Fanya kazi kwa bidii. Baba yako hajai kuwa mtu mzembe mzembe, ni jasiri. Na watu wakikuuliza kuhusu baba yako, tell them your dad is the best, he's a hero. Na namwambia kila siku Steve, hakuna kitu rahisi. Hilo ndio neno kubwa naambiaga mwanangu. Mwanangu, hamnaga jambo rahisi. Hata unaniona nimeweza kukaa kwenye hichi kiti leo kuzungumza na nyinyi wanahabari, ilinigharimu miaka 16 on industry kuweza kukaa hivi, kuwa na umati kama huu. Leo nimevaa nimependeza, pete yangu hii, saa yangu hii yenyewe kuinunua ilinigharimu miaka zaidi ya 20 tangu nimeondoka kwa babangu na mamangu. Kwa hakuna kitu rahisi. It's not easy kwenye maisha. Bahati mbaya Watanzania na vijana wengi tunachukuliaga vitu kwenye mtazamo wa kawaida kawaida, lakini hakuna kitu rahisi. Hata nyinyi mmekuja hapa mpaka mnaweza kukaa kwenye kamera hapa leo, sio kitu rahisi. Hata hiyo kamera ulipoipata, hata kama ulipewa na bosi huko, sio rahisi mpaka bosi kukupa kamera. Kwa hiyo hicho ndio neno namwambia mwanangu, kila kitu sio rahisi. Yes. Baada hapo tutaanza promotion ya pre-order ambayo itaenda mpaka tarehe 12 Disemba, lakini kuna concert, I mean, kuna concert itafanyika mwakani mwezi wa 4, na Mwenyezi Mungu akijalia tutatoa date, lakini nadhani ni Pasaka, kwenye siku ya Pasaka. Alafu kuna listening party ya hii tukio, tutafanya pre-order mpaka siku ya album inapotoka. Album itakuwa out tarehe 12 Disemba, lakini kuna album listening party ambayo itafanyika. Nadhani tutaisema pia on public, lakini tunahofia kunaweza kuwa kuna exchange za date. Tunaweza kufanya date ya tarehe 12 hiyo hiyo, au anything can happen, tukaipush kidogo, lakini album itakuwa out tarehe 12. The good thing kwenye albamu hii, kuna collab, kwa mfano kama Barnaba featuring Nikki wa Pili, Barnaba featuring Dogo Janja, Barnaba featuring Country Boy, Barnaba featuring Jinako, Barnaba featuring Lina. Kama mnafahamu Barnaba afanya wimbo na Lina karibuni 10 years back or 12 years back sasa, miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo can you imagine itakuwaje sasa safari hii? Lakini pia leo hii pia baadaye tunatoa track number 1 ambayo itaenda na pre-order, inaitwa Kidela. Wimbo namba 1 utaenda out baadaye, itaanza audio, video itafuata next Friday. Kwa hiyo kwa sababu kulingana na mambo na protocol zilivyo na uongozi ulivyo ndani, sisi na partner wetu Boomplay, na kama ulivyosikia pre-order itaanza Boomplay, huko sehemu zingine pia itaenda, lakini exclusive kusikiza albamu hii itakuwa Boomplay 2 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 utasikiza kupitia Boomplay 2, lakini you can pre-order on Boomplay sasa hivi kama exclusive, na kama sehemu zingine zitatokea sawa, lakini exclusive itakuwa ni Boomplay 2. Baadaye utakuja kusikia the whole platform, kwa sababu we need to building on worldwide na tunahitaji kwenda international. Listening party itakuwa pia kwenye sehemu yenye hadhi yake. We expect tutaalika wadau, lakini concert itakuwa ni ya watu wote pamoja na wananchi. As you know, si kuwashukuru, imekuwa ni kubwa, ni faraja kwangu nikipata watu kama mlivyosikia Refresh Mind. Muziki wa Barnaba ni chakula, food for the brain, chakula ya ubongo. What we believing, everything's gonna be okay, you're gonna be fine hata kama una stress. Kwa hiyo tunategemea tracks ziko 14, moja ni bonus track featuring Mula kutoka Itable Sound. Na leo nimeongozana na maproducer kidogo walioshiriki, kwa mfano anaitwa Major Keys. Na kama unavyoona nyuma tunachapa Boomplay, kuna bango za Boomplay, George mwenyewe na kote Boomplay, lakini pia unaona hizo t-shirt na kofia zimeandikwa Refresh Mind Album, na zitakuwa nyingi pia, zitaenda mtaani, watu watakuwa wanavaa, wadau mbalimbali. Hii yote ni kuendelea kupush, lakini kwenye ku refresh kutakuwa kuna Refresh Mind Charity pia vile vile, giving back to the community. Lakini baadaye kuanzia Januari tutakuwa tuna mradi mkubwa au charity kubwa na mfuko mkubwa wa kuisaidia serikali. Tunajua elimu ni bure, Mheshimiwa Rais amesema. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo automatically madarasa inabidi yaongezeke, kwa sababu kila mwaka watoto wanabidi waende shule. Kwa hiyo na sisi tumekuja na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuongeza madarasa kwenye kila kata. Tukijenga hata madarasa darasa moja moja sio mbaya. Tutaanza na mawili. Tulizungumza na mheshimiwa kwa wilaya, Mheshimiwa Godwin Gondwe alitusaidia viwanja viwili atatupatia, na tutaanza kujenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 20. Baada ya hapo tunaruhusu wadau, sponsor na wawekezaji mbalimbali wenye kuona hichi kitu ni cha maana. Milango iko wazi kuja kuwekeza kumsupport Barnaba kwenye Refresh Mind Album, Refresh Mind Charity, giving back to the community and society, ili tuirudishie jamii, tusikilize muziki. Ukinunua umedonate automatically. Ukija kama sponsor ukiniunga mkono umedonate automatically. Hii yote inakuwa ni nguvu ya umma na tumerudishia jamii, lakini tusisahau kusikiza muziki mzuri. Cha mwisho kabisa niseme shukrani, lakini pia kutakuwa kuna mental health. Winnie, ningeomba uongee kidogo Kuhusiana na mental health kwenye Refresh Mind album, lakini tutakuwa tuna bonanza zitafanyika pia street kwenye ile mazungumzo na vijana, kuambia jinsi ya madawa ya kulevya yanavyoathiri, maambukizi ya ukimwi na kadhalika. Lakini all in all, tumefanya leo uzinduzi wetu wa Road to Map ya Refresh Mind album ya Barnaba. Ni zaidi ya album kwa sababu ukinunua muziki wa Barnaba automatically umegusa jamii na umerudishia jamii. So shout out to you guys, thank you so much. Nimkaribishe manager aongee kidogo kwa niaba and then tufunge, tuna mambo mengi sana.